Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata update zote za mastaa wote kutoka Afrika lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana, nikwambie tu kwamba yule msichana ambaye ni wa Diamond Platnumz ambaye inasemekana kwamba aliweza kumposti juzi kati hapo, msichana yule pale inaonekana akimkubali Tanasha Donna Oketch kinoma noma, na akielezea kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli yeye amekuwa akiwapenda na amekuwa akiwaheshimu sana kwa sababu ya vile ambavyo yeye amekuwa akiishi na watu vizuri. So Tanasha Donna Oketch amekuwa akipata appreciation kubwa sana kwa pande tofauti tofauti, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijulikana kwa heshima yake, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimzingatia sana kutokana na ule ueledi wake na uelevu wake. So ni vigumu sana kwa mtu yoyote kuweza kumwataki Tanasha Donna Oketch ovyo na kuweza kumwataki na kumchukulia poa na kuanza kumsema sema, bali Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wameonekana wakiwa matured well enough, lakini kila mmoja akiwa anamwangalia Tanasha Donna Oketch like a role model, kwa sababu kila mmoja anajua balaa la Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch always amekuwa ni mtu makini, mtu ambaye kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akiamini vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akivifanya, lakini pia kila mmoja amekuwa akiamini ile tabia ya Tanasha Donna Oketch. So Tanasha Donna Oketch ameweza kupata kusema za ukweli credit nyingi sana kwa watu tofauti tofauti kutokana tu na kile ambacho kinasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakiinfluence sana watu wengi, lakini pia amekuwa akipenda sana watu wengi. So yule demu ambaye ni mtoto wa majani na ni mtu ambaye anaonekana kwa sasa hivi yupo karibu na Diamond Platnumz, inaonekana kabisa pia ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch. As if kama inaonekana kabisa ipo wazi, ipo dhahiri kabisa Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akipendwa sana na kila mtu, na kila mmoja amekuwa akivutiwa na tabia ya Tanasha Donna Oketch, na ndio maana tunaona hata binti huyu hapa amekuwa mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakishindwa kujizuia na wakishangaa tu wameweza kumpa credit Tanasha Donna Oketch. Hivyo ndivyo inavyotakiwa, lakini hivyo ndivyo ilivyo kwa mtu ambaye amekuwa ni wa kujiheshimu siku zote, amekuwa akipendwa na kila mtu ambaye anatokea katika uso wake, lakini mtu ambaye pia angeweza kumfahamu pia angeweza kumsifia tu Tanasha Donna Oketch kwa way yoyote ile, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli ambaye ametulia sana na hauwezi ukamtoa kasoro hata kidogo, kwa sababu mwenyewe anaonekana kabisa. So demu huyo hapo ambaye bana, kama nilivyokwisha kukuambia kwamba aliweza kupostiwa na Diamond Platnumz, ni mmoja kati ya mabinti ambao wanaonekana kabisa kumkubali Tanasha Donna Oketch, na hilo hapo liko wazi na linadhihirisha kabisa na linaonekana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli wamekuwa akitulia, wamekuwa akipendwa sana na kila mtu kutokana na ile sifa yake ya utulivu. So hata dada huyo hapo anadhihirisha kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiheshimika sana katika jamii, na kila mmoja amekuwa akimtolea macho sana Tanasha Donna Oketch kwa vile tu alivyo, kwa sababu Tanasha Donna Oketch bana ni mtu fulani ambaye kusema za ukweli unaweza kusema kwamba ni very very matured, na kila mmoja amekuwa akimpenda sana kutokana na ile style yake ya kuishi, lifestyle na kila kitu. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kama kinga kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakionyesha jinsi gani ambavyo wamekuwa wakitumia vizuri jina lake, lakini pia wamekuwa wakiwa motivate ama wakiwa motivate sana watu wengi kutokana tu na jinsi ambavyo amekuwa akiishi. Tanasha Donna Oketch litabaki pale pale kwamba ni moja kati ya watu ambao walikuwa baby mamas wa Diamond Platnumz. Hivyo hata kama ingekuwa kwa vipi, bali Tanasha Donna Oketch angeweza kuwa katika upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tanasha Donna Oketch, watu wengi wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kumvimbia Diamond Platnumz, lakini at the end of the day tumeona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kile kitu ambacho kimekuwa watu wengi.
Hawaamini kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kuwa mwanamke bora, lakini pia mwanamke mzuri na mwenye tabia nzuri kwa upande wa Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo kimekuwa kikiwaulizisha watu wengi maswali mengi sana kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke fulani ambaye kusema za ukweli amekuwa na upendo wa dhati sana na hajawahi kumfanyia dharau hata siku moja Diamond Platnumz, bali yeye amekuwa akiendelea na maisha yake na mambo yake. So hayo mambo mengine ni kama vile tu yapo ya kwenye cycle ya dunia. So ameamua achane nayo, lakini tu ameamua yeye aendelee na kazi zake, lakini kuonyesha respect kwa kila mtu na kumuonyesha upendo mtu yoyote yule ambaye amekuwa akimzunguka na ambaye amemsaidia. So bwana Joeboy ni mmoja kati ya vijana ambao kusema za ukweli wameweza kufanya vizuri sana na wameweza kuimba sana katika sehemu mbalimbali, lakini Joeboy ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakionekana kabisa kwamba ni vijana ambao wana kipaji kikubwa sana na ni watu ambao wanaonekana kabisa wapo alright na wapo vizuri sana kwa kila kitu. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana kwa mtu kama Joeboy kufanya kazi na Tanasha Donna Oketch, lakini tulimwona pia ameweza kufanya kazi na Zuchu. So kitu hiko hapo kusema za ukweli ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Joeboy ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya na wakiwa na mafanikio makubwa sana, kitu ambacho kila mmoja hajakuja kuamini kama kweli Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya na kijana ambaye yuko vizuri na yuko tulivu na anajua kitu gani ambacho amekuwa akikifanya katika tasnia yake hiyo hapo ya mziki ya kijana huyo hapo kutoka Nigeria. So bana, Tanasha Donna Oketch ni kama vile tu anamuumiza Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli anaonekana kama vile ni mtu ambaye amedata kinoma noma kwa Tanasha Donna Oketch, but vitu ambavyo vimekuwa vikitokea kwake yeye ameona kama vile yani vinamuumiza, vinamzingua kinoma noma, na hilo hapo linaonekana wazi kabisa na kila mtu hilo hapo analijua, na ndio maana ni ngumu sana kila mmoja kumuongopea kwamba eti Tanasha Donna Oketch hamuumizi Diamond Platnumz, bali ni mtu fulani ambaye kila mtu anaona kabisa kwamba umuhimu wa Tanasha Donna Oketch kwa Diamond Platnumz unahitajika kabisa, kwa sababu kila kitu kinaonekana kikiwa wazi kabisa na kila kitu kinaonekana kabisa kikiwa clear. So kitu hicho hapo bana ni kitu ambacho kusema za ukweli mtu unaweza ukaongea vitu vingi sana, lakini at the end of the day vitu vinaonekana wazi na kila kitu kipo wazi kabisa na kinaonekana ni jinsi gani ambavyo kipo. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeelewa ama umeweza kuzingatia vitu ambavyo nimeweza kukuambia. So lakini pia ni sehemu pekee ambayo pia utaweza kuweza kudrop comment yako hapo chini. So unaweza kuandika chochote kile ambapo utakuwa hautukani. So lakini pia usisahau kulike, lakini pia kushare, lakini pia kuweza kuturn on notification yako, basi ili uwe wa kwanza tu kupata habari zetu pindi pale ambapo tutaweza kukuwekea tena katika brand yetu hii hapa ya Dar Live Trends.